Tajiri, hapa leo nimetembelea Kisemvule jirani na stendi ya UDA. Leo nimekuja kuwatangazia boma hili hapa kwa bei ya milioni 20. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 350, mauziano ni dokumenti ya serikali za mitaa. Umeona boma letu ni hili, limejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining pamoja na jiko. Kiwanja chake kina ukubwa wa square mita 350, mauziano ni dokumenti ya serikali za mitaa. Boma letu tunatizama hii barabara, huduma za kijamii zipo, umeme pamoja na maji. Shimo la choo tayari limeshachimbwa ambalo ni hili hapa, nalo uliona mbele yako, lakini nyumba imejengwa kwa imara sana, imefungwa mkanda juu pamoja na mkanda chini. Umeona tajiri? Boma letu ni hili ambalo linapatikana jirani kabisa na stendi ya daladala. Hapa ni Kisemvule, mkoa wa Pwani, jirani na stendi ya UDA. Unaona hii hapa ni sitting room ambayo ni kubwa kabisa kama unavyoiona. Sitting room kubwa. Hii hapa ni dining. Unaona? Hili hapa ni jiko pamoja na mlango wa kutoka nje na store yake ni hii hapa tajiri. Huko tunaelekea kwenye vyumba. Hii hapa ni corridor. Hichi hapa ni chumba cha kwanza. Hichi hapa ni choo cha public. Hiki hapa ni chumba master ambacho ndicho kikubwa, madirisha mawili, master hii hapa. Kama unavyoona. Hichi hapa ni chumba cha tatu ambacho ni single, kinategemea ile public, madirisha mawili makubwa. Nyumba yetu ni hii, imebakiza kupauliwa, yani kuwekewa bati. Umeona? Ila nyumba ni ya kisasa. Nyumba ni nzuri sana kama unavyoiona, imenyanyuliwa, kifusi ndani kimeshawekwa. Bei ya kiwanja tajiri, leo tunakuuzia boma. Lakini pia majirani ni wazuri, mtaa mmoja mzuri sana, mtaa unaeleweka. Shimo la choo ndo hili tayari limeshachimbwa na limejengewa kama unavyoona, na chemba zake ni hizi, na maji pia, mpira uwapa wa maji, maji yako site hapa. Lakini hawa ndio majirani sasa ambao wametuzunguka kwenye hili boma letu. Boma linapatikana Kisemvule, mkoa wa Pwani, jirani kabisa na stendi ya UDA. Stendi ya UDA, ukuta wa stendi ya UDA ni huu hapa, ukuta mweupe unaouona. Umeona ukuta huu? Huu ukuta ni mrefu sana. Kama unaweza kuangalia tena huku mbele kabisa huku utauona tena ambao ni ule ukuta ule pale. Kwa hiyo ukivuka huo ukuta unaelekea stendi, lakini pia kutoka hapa niliposimama ni mita chache kuelekea barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea Mbagala au Dar es Salaam. Kwa hiyo niwakaribishe sana, lakini pia hichi kiwanja cha jirani hapa kinauzwa. Kwa hiyo kama utaona hili boma lina eneo dogo, basi hili eneo la pembeni pia linauzwa kwa bei ya milioni 6, ambalo eneo hili lina ukubwa wa square mita 350 pia. Kwa hiyo ukichukua kwa pamoja hapa utajipatia eneo lenye ukubwa wa square mita 700, pamoja na hili boma utajipatia kwa bei ya milioni 26 za Kitanzania. Kwa hiyo niwakaribishe, yani 26 pamoja na hichi kiwanja, ila milioni 20 unajipatia hili boma peke yake. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.